Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Elimu ndogo juu ya utunzaji wa mazingira ndiyo sababu inayochangia kuendelea kufanyika kwa shughuli za kibinadamu bila kutambua athari zinazojitokeza, ambapo kwa jiji la Arusha mto Ngarenaro unatajwa zaidi kuathirika na uchafuzi huo. Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wamesema ipo haja ya kutiliwa mkazo kwa sheria ya uchafuzi mazingira ili kuwawajibisha wale wakaidi wa kanuni za utunzaji mazingira, huku uongozi wa bodi ya maji bonde la Pangani ukianzisha mpango wa kuweka alama za mipaka inayotenganisha makazi ya vyanzo vya maji, ikiwa ni njia mojawapo ya kunusuru maeneo hayo.
Watu katika maeneo ya vyanzo wanatakiwa wakae nje ya mita 60 kutoka kingo za vyanzo. Sasa mita 60 watu wanaijuaje? Ili kuwafahamisha, huwa tunaweka alama maalum ambazo zinaonyesha mwisho wa kutoka kwenye ukingo wa chanzo mpaka eneo ambalo ndio la mwisho la hifadhi ya chanzo.
Mmoja akiona mwenzake amepewa adhabu ataogopa, hatafanya nini, hata rudia, hata kama alikuwa na tabia ya kumwaga taka mtoni, hatakuwa anaendelea na hilo zoezi.
Kuna adhabu ya papo kwa papo ambayo iko kisheria kabisa. Kukuta unachafua, adhabu ni isiyopungua 50,000. Ukikaidi zaidi tunakupeleka mahakamani.
Hatuko kwa ajili ya kuvunja nyumba za watu, lakini kuwajulisha kwamba hapo walikojenga sio mahali sahihi. Lakini pia inanishangaza kidogo kwa sababu nyumba zingine zimejengwa pale, unakuta mpaka kuna na kibali cha mipango miji. Sasa inanifikirisha kidogo.